Nataka kurudia hivi niseme ile kesi ya Gachagua inaendelea, hata leo inaendelea. Nikakwambia hivi, tungojee pale mwisho kabisa. Nilikuambia itasikizwa mara tano. Leo ni mara ya tatu ama ya nne, ni sijui ama ni nne ama ni tano, lakini itasikizwa mara tano, na kisha baadaye utasikia ile ripoti itatokea in the name of Jesus. Jambo la pili nikasema mwaka uliopita, hebu sikiza, nilisema hivi, Church of God, kuna vita ya magavana na serikali 2026, na hata saa hii juzi nikiwa kwa maombi niliona ile vita pale mbele. Magavana Mungu awasaidie, na ni serikali itakuwa ikipigana. Sikiza, ni serikali itakuwa ikipigana na magavana na hasa wale hawako upande wa serikali. Namba 2, nikasema hivi karibu miaka 2 ama moja imepita, ukimuona Sonko, nasema hivi, juzi nimefunuliwa tena juu ya Sonko na ninataka Mungu amsaidie akuje nione. Niliona ile kesi iko na Sonko ikiwa imeisha na anaingia tena mambo ya kusimama tena. Na Sonko, my friend, si mtu wa kawaida. Unaniambia apostle, wewe unaongea, unamjua Sonko sana, unawahi enda kwake? Mimi hata simjui na hata anijui na tujawahi kutana. Lakini juzi nilisikia ile kesi yake itaisha. Sonko, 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 Mungu atakutembelea in the name of Jesus. Mungu akubariki na akutendee mema mpendwa, in the name of Jesus. Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nilisema mara nyingi huwa ninakuja hapa kukuletea injili ya Yesu Kristo, na ili nipate kukutamkia neno la baraka na wewe pia upate kubarikiwa in the name of Jesus. Leo tumekuja hapa ili tupate kubarikiwa kwa neno la Mungu na hata pia kwa sauti ya Bwana, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Jambo la kwanza ningetaka kusema ya kwamba karibu sana. Wale ambao mnasema mnataka kuniona, niko hapa Sunday Bypass, namba ya simu iko hapo. Unaweza kuniongelesha kwa hiyo namba, na niko na imani ya kwamba nitakuambia ile siku naweza kuja kuniona ile asa hata haina watu wengi, na Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Na niendelee kusema ya kwamba wale ambao mlihusika pamoja nasi kwa ule mchango wa kusimama na kwa kazi ya Mungu siku ya Sunday, Mungu awabariki sana na watetee mema. Na niko na imani ya kwamba utasikia nikisema tu ya kwamba ni wakati wa shukrani, kwa sababu nitakuwa nikiwaambia kwamba vile Mungu anatenda in the name of Jesus kwa muda usiokuwa mrefu in the name of Jesus. Nimekuwa na watu wengi sana wanakuwa wakiniuliza maswali wakiniambia, Apostle, unasema hii kesi inaendelea itaisha, unatuambia mambo kama hiyo. Nikasema ya kwamba endelea kugojea, kwa sababu utaona vile Mungu wetu ni mwaminifu, na yeye haongei kama Mungu aliyo ng'ambo, yeye anaongea kama Mungu ambaye anajua kila kitu ambaye kinayetendeka. Kwa hivyo wewe kaa pale na Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Leo ningetaka kuwa na wakati wa neno la Mungu, na nikiamini ya kwamba Bwana atatubariki sana na kututendea mema in the name of Jesus. Wasomi wa Biblia, leo nataka muingie pale katika Biblia zenyu na ili tupate kuangalia, kujifundisha kitu ambaye ningetaka upate kusika, ya kwamba leo nataka kuongea juu ya silaha saba za Mungu za kupiga vita. Silaha saba za Mungu za kupiga vita. Silaha saba za Mungu ni kumaanisha ya kwamba ni njia saba ya kupiga vita, ama njia saba za kupiga vita maisha yako. Ni vizuri kushika haya, Church of God. Na ningetaka kukuambia hivi, ninapokueleza juu ya njia saba ya kupiga vita, nataka kukuonesha unaweza kuwajazi ili upige vita, ama unaweza kuanza vipi ili uweze kushinda vita katika maisha yako. Njia ya kwanza ni neno la Mungu. Njia ya pili ni katika jina la Yesu, in the name of Jesus.
Njia ya pili ndio hiyo, in the name of Jesus. Njia ya tatu ni the blood of Jesus. Na njia ya nne maombi. Na njia ya tano imani. Na njia ya sita mwili wa Yesu ama Holy Communion. Na njia ya saba dhabihu ama kutoa. Hiyo njia zote saba nataka tuangalie mistari, na tunapoendelea kuangalia mistari, kaa hapo na kitabu, kaa hapo na Biblia, na ili tupate kufuatana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza kabisa, njia ya kwanza kabisa ni neno la Mungu. Lazima ujue neno la Mungu. Na utajua neno la Mungu kwa njia gani? Utajua neno la Mungu kwa mambo matatu. Njia ya kwanza, utaliogopa. Utaogopa Mungu akinenwa. Njia ya pili, unaposoma Biblia utakuwa na imani nayo, ni Mungu anakuongereza. Jambo la tatu, wakati wote ili uweze kuwa neno la Mungu linaweza kufanya kazi kwa maisha yako, unapaswa kuamini Mungu kwa neno, uamini anayekuletea lile neno, na uamini hivyo neno linavyosema, hivyo ndivyo Mungu anavyotaka iwe. Kwa hivyo nataka kukua, kwa jambo la kwanza nataka tuangalie neno la Mungu. Nataka tuende na wewe katika kitabu kia Jeremia ni 23 verse 29. Jeremia 23 verse 29. Jeremia 23 verse 29. Nataka uangalie hapa. Ni Mungu anasema, je, neno langu si kama moto? Kwa hivyo neno la Mungu ni kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivujae mawe vipande vipande. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivujae mawe vipande vipande. Kwa hivyo ukilielewa neno la Mungu na uliamini neno la Mungu, kila kitu kitakuwa mbele yako, utakuwa na uoga nayo. Ni kwa maana neno la Mungu, Bible inasema ni kama nyundo. Neno la Mungu ni kama moto. Neno la Mungu ni kama kitu chenye kinayefanya kazi ama kinayepiga kila kitu na kuvunja kila kitu vipande vipande. Kama ni chuma inavuja, kama ni aina ya mawe inavuja. Kwa hivyo neno la Mungu ndiye nguvu, uweza na neno la Mungu ndio ambaye tunaweza kusema ya kwamba ndiye ambaye inaweza kutajwa kwa kitu chochote kivujavujike, kikose uwezo ama kikose nguvu yoyote. Kwa hivyo ni vyema sana kuliamini neno la Mungu. Ninawahi ona watu wakiliamini neno la Mungu, na problem kubwa ni ya kwamba wengi huwa wanaamini Mungu wakati mambo inaharibika. Unapimwa hospitali ugonjwa ukaambiwa huwezi pona. Sasa hapo ndio unaanza kukimbilia kwa Mungu. Unaenda ukaambiwa hii mambo ni kama hii, utaingia kwa hii kazi. Hapo ndipo unaanza kukumbuka mchungaji wako. Watu wengi wanakuwa na mazoea ya kukumbuka Mungu wakati mambo inakuwa magumu ama wakati mambo inaharibika. Na mimi especially by the way niliona watu wa sabulio wengi sana. Watu ambao wanakuja wakati mambo inaharibika. Na hata unasikia mtu akikuambilia kama apostle ukiomba hapa mambo ikienda hivi ndiye analete maahadi. Ni kwa sababu pale mbeleni alikataa kuliamini neno la Mungu kwanza. Kwa maana neno la Mungu ndio inafaa uliaminie wakati wote. Neno la Mungu unafaa uliaminie siku zote. Neno la Mungu unafaa uliaminie kila wakati. Kwa hivyo ni vizuri sana kujua kwamba neno la Mungu sio wakati shida inakuja. Neno la Mungu inafaa uliamini wakati wote katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Jambo lingine mtazamaji, wewe utaenda ujisomee katika kitabu kile kia Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wake wa 3 hadi 5. Vile vile utaangalia katika kitabu kile kinaitwa Efeso 6 mstari wake ni wa 11 hadi 13.
Utaenda kwa hiyo na Mungu atakubariki sana. Point 2 of 2 Corinthians, 2 Corinthians 10, mstari wake ni wa 3 hadi 5. Anaweza enda, unaenda uenda kusoma pale katika hiyo mstari. Unaweza enda pia uangalie pia Waefeso sura yake ni ya 6 mstari wa 11. Waefeso ndio inaongea kwamba vita yetu sio vita ya nyama na damu, ila vita yetu ni ya kiroho. Tunatumia uweza, tunatumia vimbo ya kiroho kupiga vita na kuharibu kila aina yote ya kambi za Shetani. Ni vizuri kuelewa hiyo, lakini kwa sababu ningetaka kukuambia mengi, kwa maana kwa hii neno la Bwana, kwa hii point 1 ningeenda nayo karibu 30 minutes, lakini kwa sababu ya time wacha tumalizie pale, tuende point 2. Point 2 ni the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Unashindwa? Sikiza, unashindwa. Kwa nini apostle aseme juu ya neno la Mungu na aseme juu ya jina la Yesu? Kumbuka Mungu, kumbuka jina la Mungu, jina la Mungu, jina la Mungu wetu ni Mungu wa majeshi, Mungu mweza yote. Mungu, jina la Bwana Yesu Kristo ndio jina tunapewa duniani kwa haraka, ile tunaitaga mapepo na maroho inatetemeka kwa, inaitwa msaada wa karibu, niseme hiyo. Ni kwa sababu tunaambiwa kwamba tutaje kila kitu kwa jina la Yesu, Mungu akiwa ndani ya ile jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Mungu alifanya kazi ndani ya jina la Yesu, lakini akiwa Yesu ndiye anafanya, lakini ni Mungu anafanya ndani ya Yesu. Na kwa hivyo wakati Yesu alipoondoka kaenda mbinguni, tukaachiwa jina na ni Mungu analeta ile jina. Nataka ushike mzuri. Kwa hivyo kuna watu wengine wanaweza kushindwa ni kwa nini apostol waseme juu ya jina la Mungu na jina la Yesu. Ni moja, lakini inafanya kazi tofauti. Mtu aseme amina. Wacha nipate kukueleza hapa. Point 2, the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai. Hey, Wakolosai. Wakolosai, yeah. Bwana asifiwe. Wakolosai sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 17. Bible inasema namna gani? Wakolosai 3:17. Bible inasema ya kwamba na kila mulifanyalo kwa jina au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Sababu nisema amina. Tukimshukuru Mungu kwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo fanyeni yote kwa jina la Kristo, tukimshukuru Yesu Mungu ndani ya Kristo. Ndio nikakwambia jina la Mungu na jina la Yesu ni moja, lakini linafanya kazi tofauti. Jina la Mungu ni Mungu anafanya kazi ndani ya Kristo. Kwa hivyo hebu sikiza hapa, ati mkitenda neno lolote, mkifanya kila kitu kwa njia yoyote, fanyeni yote kwa jina la Kristo, huku mkimtukuza Mungu through Kristo Yesu. Na kwa hivyo basi jina hili Yesu Kristo ndiyo jina duniani, kusimuni na mbinguni linainuliwa kuliko majina yote. Kwa zile silaha saba ninayekuambia habari zake, jina la Kristo ndio linainuliwa kuliko majina yote duniani, kusimuni na hapa na mbinguni. Kwa sababu ya nini? Jina la Yesu likitajwa kusimuni, mapepo yote wakubwa na wadogo hutetemeka. Jina la Yesu likitajwa mbinguni, vile vile mbingu yote inaheshimu, inainama, wanainuka wakisema ya kwamba kuyo jina hilo ni kuyo ambaye ni mwana kondoo aliyetolewa na Baba akasijwa duniani akaokoa dunia na mataifa yote kwa sababu ya damu yake. Kwa hivyo linainamiwa katika Revelation Kisha baadaye wengine wanainuka. Jina la Kristo. Na ndio nikakwambia kwamba Bible inasema ya kwamba fanyeni yote kwa jina la Yesu. Huyu mtoto ni mgonjwa, anapona kwa jina la Yesu. Hey, unekosa kazi, wapata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Unepungukiwa kwa amani, pokea amani kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa limekuwa na shida, pokea in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu lilifanya mambo yote kuwa sawasawa. Ni ajali ya ndege, unatembea na ndege juu, pilot anasema mambo inaharibika, hewa inakuwa na shida, kila mtu ajifunge mshipi na kila mtu aombe Mungu wake. Wewe anja kutaja kwa jina la Yesu, hata ongea na nguvu, jina la Yesu tunakuomba utuokoe. Utakuta kwamba ile problem ilikuwa pale inatulizwa. Ni kwa maana wanafunzi waliita Yesu wakati ambapo kulipatikana dhuruba, walimulilia Yesu, Yesu Bwana, kwa nini ukalala ukatuacha? Ni kwa sababu kwa jina la Yesu ndio tulipewa liwe la karibu na sisi. Ile silaha tunapewa ya karibu sana kwa zile silaha saba ni jina la Yesu Kristo. Kwa silaha ya tatu, oh guy, kwa silaha ya tatu tulipewa ya kuvunja kila aina yetu ya maagano, aliitwa damu ya Yesu Kristo. Kwa silaha ya tatu ni damu ya Yesu Kristo, the blood of Jesus, the blood of Jesus, oh, the blood of Jesus. Kwa jina, okay, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sikiza tena, kwa damu ya Yesu Kristo inafanya kazi gani hapa duniani? Maana kwa hii damu ya Yesu Kristo ndio inavuja maagano yote inawahi fanywa. Hata Wakikuyu wanasema kuna kutoa mbuzi na ng'ombe na nini sijui nini. Hiyo yote damu ya Yesu ina overcome. Maana damu ya Yesu ndio ilikuja ikasimamia agano zote ziliitwa za damu. Point number 3, damu ya Yesu. Nataka tuangalie katika kitabu cha Revelation. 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 Kumbuka leo naongea juu ya silaha saba za Mungu za kupiga vita, ama njia saba unaweza kupiga vita nazo duniani. Silaha ya kwanza tukaona ni neno la Mungu. Silaha ya pili tukaona ni the name of Jesus. Silaha ya tatu ni damu ya Yesu Kristo. Hebu sikiza vile Bible inavyosema katika Revelation, Ufunuo 12 na mstari wake ni wa 11. Bible inasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hao ni mitume. Wakamshinda Setani kwa sababu ya nini? Walikufa wakauawa, wakiambiwa wakane Kristo, Wakane Kristo na ili waokoke. Lakini mitume wakakufa wakiwa wanekatalia kukana Kristo. Na kwa ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika, na wao pia, kwa maana wakukubali kuikana hiyo damu, hata damu zao pia zikamwagwa. Na hao ndio Bible inasema wakamshinda Setani kwa sababu waliamua hawatamkana Kristo kwa sababu ya Setani. Hebu nirudi hapa Church of God. Leo hapa kuna topic mbili za aina ya kupiga vita maishani. Jambo la kwanza, Bible inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambaye hawakupenda maisha yao hata kifo. Kwa hivyo damu ya Kristo ndiye agano tosa ya kupinga kuharibu aina yote Ya maagano duniani. Na ndio nikaambia kanisa hapa, na wewe pia unayenisikiza, kuwa mzoefu wa kuita damu ya Yesu kilala. Hata ndoto zingine zinatusesea maishani usiku tukiwa tunalala, ni kwa sababu maybe tujajiombea. Unavaa uombe hivi: Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza damu ya agano leo ninapoenda kulala kwa hii nyumba, katika jina la Yesu. Bwana, damu yako siku ya leo Yesu, naomba ifunike nyumba hii, na kwa maana damu yako ndiyo agano tosha. Unajuliza Mungu hivyo, unajuliza nyumba yako ile territory huko hivyo, na ili kama kuna aina ya maagano inafanywa pale kwa ile nyumba isiwe na uwezo. Hebu sikiza, ni kwa sababu agano, damu yako ndiyo agano tosha. Kila aina ya agano iliyo katika nyumba hii tunatangaza siku ya leo, damu ya Yesu ikatawale. Na unakuta kwamba unalala kama mtoto mchanga. Ni kwa sababu ya nini? Damu ya Yesu Kristo ambaye ni agano tosha, hiyo neema yake ikisuka pale, I am telling you, itabidi ulale kama mtoto, wala hakuna aina yote ya maagano inaweza kufanya kazi juu yako. Kumbuka Setani, ili Bible inasema katika Ayubu 33 verses 15. Ayubu 33 verses 17. Bible inasema ya kwamba wakati utakuwa unelala sana usiku, ate Mungu atafunua, sikiza, Mungu atafunua, atakugusa kichwa, akufunue, akuoneze yale yanakuja kutokea. Huyo ni Mungu anafanyaga hivyo. Naye pia kuna mbinu ya Setani, anahakikisha kila wakati atakuja, sikiza, atakuja atumie mawazo yako, atumie macho yako. Ukiwa unefunga hivi, atumie ile appearance ya macho yako, uanze kujionea vitu katika ulimwengu wa roho, vitu ambaye visiyostahili maishani. Ili usinde hiyo, funika mawazo yako, funika mtu wa ndani kwa damu ya Yesu Kristo, funika roho yako kwa damu ya Yesu Kristo, na tena tangaza maishani, damu ya Yesu Kristo itawale maishani. Na kutoka hapo agano zote za Setani havitakuwa na uwezo maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Namba 2, Biblia inasema mitume wakamshinda Setani kwa kujitoa hadi kufa, damu yao ikamwagika. Nilisema point ni mbili pale. Ni nani huyo katika hapa TV anaweza kujitoa kiasi hicho ili kupatikane ushuhuda katika Bwana? Somebody say amina. Ama unejawa na kujijali maishani kiasi ya kwamba unajijali hata ukinyesa huwezi enda kanisa. Kunyesa hivi kidogo unasema wapendwa, wacheni nilale. Ama kukiwa na baridi, wachani wapendwa nilale. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu unajipenda mpaka huwezi kukufia Kristo kwa sababu ya uzima wa milele. Kumbuka kuna watu Bible inasema walipata kupata walimshinda Setani kwa ushuhuda ya Yesu. Namba 2, wakamshinda Setani kwa damu ya Yesu Kristo. Namba 3, tena wakaamua mpaka kufa, kupotea. Ilionekana kama wanepoteza uhai, lakini pande ile ingine ukapokelewa na Kristo. Akina Philip walikufa wakiwa wanaangalia heaven. Akina Yohana waliozamuswa na mafuta pale, akina Stefano walikufa, yeye hakukufa, lakini wakati alipotumwa kwa ile kisimo, simo ya Patmo, iliyejawa na moto wa kushamuza chuma, Bible inasema ya kwamba alipotumwa tu, alipotubwa hivi, Baada ya yeye kuinama kuangalia ule moto, yeye aliinua macho yake akaangalia Kristo. Na kwa sababu ya ile macho yake haikutoka kwa Kristo, Bible inasema akaanza kuyaona maono, akatuandikia Revelation. Pande hii ingine kwa miguu iko katika mafuta, iko katika moto inachomeka, lakini macho yake iko mbinguni. Na by the way, mtu ambaye shughuli yake ni ya heaven, ni kitu gani kimsumbue hapa duniani? Wakati huo anachomeka huku chini, lakini hakuchomeki, maana macho yake inaangalia heaven. My friend, ni nani huyo macho yake inaangalia mbinguni? Ni nani huyo macho yake ataamua, sitaangalia mahali pengine, nitamwangalia Kristo, yeye aliyenikufia. Number 3, nikimalizia nitakuja na number 2, nitakuja na section 2 ya kumalizia ujumbe huu. Number 3 ni maombi. Sorry, number 4 ni maombi. Silaha saba za vita za kupiga vita. Hebu sikiza. Number 4, maombi. Maombi. My friend, unawahi jua maombi ni kifunguo? Unawahi jua maombi ndio kitu kinaweza kufungua heaven? Unawahi jua maombi ndio kitu ambacho kinabebaga master key? Unajua maombi ndio imebeba aina yote ya uweza wa kupiga vita maishani. Wajua maombi ndio inakuwaga ni map ya maisha ya mtu. Hebu tuangalie kidogo tu kwa hii topic ya 4. Oh my God, inaitwa level 4 ya silaha za Mungu ni maombi. Nataka tuangalie kifungo kimoja tu, kisha baadaye tuondoke sasa na upate kubarikiwa. Nitakuja kukumalizia part 2, na ningetaka ndugu yangu ya kamera na ili nisahau. Ikimalizika pale uandike 7 silaha saba za Mungu za vita section 2 coming soon. Nataka hiyo kitu malizie pale, kwa maana nitamalizia na nitakuja kuwaletea. Hebu angalia hapa katika kitabu kile cha Yohana ama John 16 na mstari wake ni wa 24, inaitwa John chapter 16 verse 24. Unapata pale ndugu yangu, tuangalie tuone. Hebu sikiza misemo ya Yesu Kristo akisema haya: hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenyu iwe timilifu. Kwa hivyo kile kinafanya furaha yetu ikamilike maishani ni kuomba. Hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu, koma, ombeni, koma, nanyi mtapata, furaha yenyu ili iwe timilifu. Kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo wakati kunaingia maombi, furaha ile inaitwa furaha iliyotimilifu huwa inashuka kwa mtu. Lakini wakati kunekosekana maombi, ni kumaanisha basi mpaka saa hii unahitaji Mungu maishani. Na ndio Bible ikasema katika kitabu kia Isaia 62 verse 6, wale wenye kuomba wasimweke Mungu akae kimya mpaka atakapoleta sifa na kufanya Jerusalem kuwa sifa duniani. Oh my God. Wale wenye kumkumbusha Bwana wasikae kimya. That means wakati unakaa kimya unazuia uweza wa Mungu maishani. Na wakati unaamuka unapea Mungu na nafasi ya kupiga vita. Silaha ya nne, maombi. Wacha nikumalizie na andiko hii na ulitafakari mara tano. Hii sasa ndio ya karibu sana wewe. Nataka uitafakari mara tano hii katika jina la Yesu Kristo. Katika Zaburi 2, ndio Psalms 2 chapter 2 verse 8. Uniombe, oh my God, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, koma, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Maombi inatengenezaga rungu ya aina ya chuma. Mstari wa 9, utaponda kwa vimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyaji. Kwa nini? Ati uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki zako na miiso ya dunia kuwa urithi wako. Kwa hivyo silaha ya saba ni maombi. Tumebakiza silaha ya tano, tutakuja kuangalia siku hiyo ingine, imani. Na silaha ya saba mwili wa Kristo, na silaha sita, sorry, mwili wa Kristo, Holy Communion. Na silaha ya saba dhabihu. Tutakuja kuangalia hiyo. Mtazamaji, Bwana apate kukubariki sana na apate kukutendea mema katika jina la Yesu kwa sababu ya neno lake. Leo ninasema linene neno ni kwa maana neno la Mungu ndio lenye nguvu ya kufanya na kutenda na kuharibu kila aina yote ya misingi maishani ya yule muovu setani maishani. Na nitakuja nikuletee level 4 ukiingia kiroho. Level 4 ukiingia kiroho, hata setani mwenyewe anaachana na wewe na anaingia kusimu, anajifungia. 4 level nitakuletea zile. Bwana akubariki sana na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka kurudia hivi niseme, ile kesi ya Gachagua inaendelea, hata leo inaendelea. Nikakwambia hivi, tungojee pale mwisho kabisa. Nilikuambia itasikizwa mara 5. Leo ni mara ya 3 ama ya 4, ni sijui ama ni 4 ama ni 5, lakini itasikizwa mara 5 na kisha baadaye utasikia ile ripoti itatokea in the name of Jesus. Jambo la pili nikasema mwaka uliopita, hebu sikiza, nilisema hivi, Church of God, kuna vita ya magavana na serikali 2026, na hata saa hii juzi nikiwa kwa maombi niliona ile vita pale mbele. Magavana Mungu awasaidie, na ni serikali itakuwa ikipigana, sikiza, ni serikali itakuwa ikipigana na magavana na hasa wale hawako upande wa serikali. Namba 2, nikasema hivi karibu miaka 2 ama moja imepita, ukimuona Sonko, nasema hivi, juzi nimefunuliwa tena juu ya Sonko na ninataka Mungu amsaidie akuje nione. Niliona ile kesi iko na Sonko ikiwa inaisha na anaingia tena mambo ya kusimama tena. Na Sonko, my friend, si mtu wa kawaida. Unaniambia apostle, wewe unaongea, unamjua Sonko sana, unawahi enda kwake? Mimi hata simjui na hata anijui na tujawahi kutana. Lakini juzi nilisikia ile kesi yake itaisha. Sonko, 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 Mungu atakutembelea in the name of Jesus. Mungu akubariki na akutendee mema mpendwa, in the name of Jesus. Wacha tupate kuomba na ili tupate kubarikiwa na kuweza kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante Mungu kwa sababu ya kile unakitenda kwa hawa wapendwa, my Father. Na waombea na waweka mbele zako. Naomba Roho Mtakatifu akawasukie na akawanenee katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, tembea kwa mama huyu ambaye ni mgonjwa, umuponye, umufungue na umutoe kwa ile hali ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Oi my God, rikarabushitiria. Asante Yesu kwa sababu ya kile unakitenda na kukifanya, my Father, kwa huyu mpendwa siku ya leo. Neema ya Mungu wa mbingu ikamsukie, ikamunenee in the name of Jesus. Asante na ni asante Bwana kwa maana unetenda na unionekana in Jesus name. Nasema hivi, Shalom, na Mungu akubariki in Jesus name.
Mami gatiaragia. Bwana asifiwe. Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nĩaiguaga? Ona kuigua ndaiguaga. Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutamuombea kwa dakika 2. Mtu aseme ya, ulikuwa hapa ndani. Tungemlete wakati naombea watu. Kama ulikuwa unaona ni kama haiwezekani. Inawezekana katika Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante Yesu kwa sababu ya uponyaji wa kugusa ulimi huu na kutoa kila roho Bwana iliyosimama kinyume na hii mtoto in the name of Jesus.
Yes. Yes. The name of Jesus.
Na ninatangaza saa hii my Father, katika masikio haya kutoka saa hii na katika kutamka kwake my Father, kukawe juu yake saa hii in the name of Jesus.
Yes. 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 The name of Jesus. The name of Jesus.
Wewe roho wa usiwi, wewe roho wa upofu, wewe roho wa kutoongea, tunakuvunja, tunakutoa katika maisha ya mtoto huyu, na kwa njia saa hii tunatangaza ya kwamba kila roho iliyepotoa, kila roho iliyekamata hii masikio ikaondoke in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yeah, yes. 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 The name of Jesus. Yes. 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 The name of
Na kila roho iliyemweka bubu, hiyo spirit isiwe na mamlaka.
Yes. Yes. Yes.
Inatangaza kutoka saa hii, chochote kiliyekamata hii ulimi wake, nineng'oa hiyo spirit, ninaing'oa hiyo roho in the name of Jesus.
Yes. Yes. In the name of Jesus. Yes.
Inatangaza kwa mtoto huyu kutoka sasa, anaanza kusikia, ataanza kusikia na kutamka maneno in the name of Jesus.
Yes. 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 Jesus.
In the name of Jesus.
Jesus.
Unaitwa nani? Unaitwa?
Hey!
Makofi mazuri kwa Yesu. In the name of Jesus. Oh, rababo shatarababa kataya.
Hey!
Jehova ni Mungu.
Hey!
Jehova anaweza. The name of Jesus. Ribakatorebo shetekaya rababa.
Hey!
Thank you, Lord my God.
Hey!
Hey, Jesus Lord.
Hey!
Horimama kataya rababa shete.
Hey!
Oh, yes.
Oh, yes.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Unaona nasikia. Atunaitwa nani? Oh, ni wewe.
Hey!
Oh, yes, Lord, my God. Thank you, Jesus.
Thank you.
Hey!
Hey!
Thank you, Lord, my Father.
Hallelujah.
Amekuwa miaka ngapi akiwa aongei? Jameni, na asikii. Tangu kuzaliwa.
Hey!
Mama yake ni nani? Oh my God.
Oh.
Emoshie atakutwa na mtoto akiwa anaongea.
Hey!
Na anasema, oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema, ametenda mema.
Wa mabwana ainuliwe, ametenda mema,
Hey.
ainuliwe.
Thank you, Jesus.
Yes.
Hey!
Hey!
Thank you, Jesus.
Hey!
Huyu ndiye mama yake.
Hey!
Huyu ndiye mama yake.
Hey!
Jehovah, you are tender. The name of Jesus.
Hey! Hey!
Jehovah ni mwema.
Yes!
Thank you, Lord, my Father.
Hallelujah!